Jana nyumbani jamii nimepika, nimefanyaje? Mdogo wangu amekuwa chukua ameenda shule. Mwanao hajarudi nyumbani mpaka leo hii asubuhi hii. Ukicheke ni mke wa mtu.
Oh. Babangu, hilo tatizo. Na hilo tatizo mimi limenishinda kwa
Mke wangu leo naumia, mke wangu.
sababu. Siku ile nilikwambia nitajaribu kuongea naye, nimeongea naye lakini majibu alionijibu. Mumeo jana hapa alikuja na akaja kutoa malalamiko kwamba umebadilika, una tabia chafu, una tabia za umalaya kiasi cha kwamba mpaka anakukuta na kondom kwenye pochi yako. Hivi ni kweli? Na kama ni kweli, kwa nini unafanya hivyo?
Mama mdogo, uona nimebadilika wapi hapa? Mimi mbona sijabadilika popote? Mama mdogo, huyo hapa alokuja kukuambia yote ni uongo. Hayo mambo sio ya kweli kabisa na mimi siwezi kufanya hivyo.
Kwa kajizushia.
Amejizushia.
Eva, sikia nikwambie. Yule mwanaume hawezi kujizushia. Alafu mbona anakupenda sana? Tatizo ni nini? Unachokitaka kwa yule mwanaume anakupatia. Unadanganyika na nini na hao wanaume wa nje mwanangu?
Mama mdogo, hebu nielewe basi. Nimekwambia sina hiyo tabia.
Nisikilize Eva. Na kama hao wanaume wanaokudanganya huko nje na kumuona mumeo mpumbavu, wanakupenda kipindi wewe upo ndani ya ndoa. Ukishaachika, hakuna hata mmoja atakayekutaka. Sio, unanielewa?
Umemaliza? Mama mdogo, kama ndoa ingekuwa nyepesi basi ungeolewa wewe. Mbona wewe uolewi umekaa tu hapo? Au nitoke mimi uende ukaolewe wewe?
Eva, umesikia huko? Alafu sikia nikwambie mwanangu. Kila kitu kinaenda na riziki. Ukiona hivyo, mimi riziki yangu bado. Ila wewe ulioipata hiyo riziki, naona sasa unaanza kuichezea.
Basi ngoja mimi niachike ukaolewe wewe.
Siku zote mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Sasa endelea na hizo tabia. Umeona mambo anayofanya dada yako eh? Umeona? Haya, iga tabia kama za dada yako. Ni ya aibu. Ila usiwaze, mimi mama yake nimeongea naye na nishamuelezea kila kitu. Na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mama mkwe.
Sawa baba, basi ngoja mimi nikuache naenda zangu.
Sawa mama mkwe, karibu.
Haya, baba, tutaonana.
Sijapita hapa.
Hamna shida baba, nishaanza na kupika kwangu.
Haya.
Baby, haya ndo makazi yako mapya ya sasa hivi.
Ah.
Maana kule nimeona jao gozigozi kibao, afu Swahilini watu mara wakapita huyu katuona, mara akapita huyu katuona. Kwa hiyo mambo ndio kuhamishia huko. Vipi? Umepapenda?
Ah. Hapa ni pazuri. Sasa hapa. Kwanza pamepoa nini mazingira ya Kinyamwezi yani. Unajua?
Kwa pia na mazingira umeelewa.
Hapa nimepaelewa.
Okay. Sawa baby wangu.
Wewe nitakaomba.
Yeah, yaani wewe kuanzia leo utaishi humu ndani. Kodi, masuala ya kodi, sijui nini, kila kitu kiko sawa. Nimeshalipa kodi ya miezi kama 6 hivi.
Ah.
Okay, sikia sana nikwambie. Mimi sikai sana kutokana na harakati nyingi. Shika kwanza. Alafu na imani mazingira yote ya ndani hapo sawa. Unga upo, mchele upo, pia gesi pia nimejaza. Ipo full. Kwa mazingira yote hapo fresh. Labda nina hela kidogo. Shika. Mimi sitakusaidia kwa mazingira ya leo.
Osi. Ndio maana nakupenda.
Ila nakupa angalizo. Angalizo.
Angalizo gani tena?
Ole wako nikute mwanamke mwingine humu ndani. Haki ya Mungu na kukata shingo. Unanijua vizuri akili zangu.
Ushaanza wivu tena.
Eh, lazima nione wivu kwa sababu nakugharamia kila kitu.
Mimi
Kwa nina haki ya kukuonea wewe wivu.
najua mimi ni mwanamke mwingine humu. Aku.
Okay.
Ndio mwanamke mwingine tena.
Sawa. Sasa nikakuonyesha mazingira ya chooni, ndani kila kitu afu mimi niondoke zangu.
Maana kama nimekuja hapa ndio kuna changamoto kumhusu mke wangu. Yaani kila siku tabia zake ni zile zile. Habadiliki, asikiki, muda wote ni mtu wa kutoka. Hivi ninavyokuambia ndani hayupo, hajalala hapa. Na kibaya zaidi anataka talaka yake, kwamba nimwache. Kwa hiyo nimekuja rafiki yangu nishauri nifanye nini?
Anataka talaka. Talaka. Sasa ndugu yangu unachelewa vipi?
Ndio talaka.
Kwa vile ametaka talaka, mpe aondoke akatulie nyumbani. Hamna kingine, we mpe talaka akatulie nyumbani. Akijielewa, akijigundua makosa yake atarudi na akiwa ameshajirekebisha.
Unasema nini wewe?
Sasa Likuku sichokielewa ni kipi hapa? Mpe talaka mkeo aondoke nyumbani.
Unaweza hujui tu Madalanzi. Mwanangu mimi nampenda sana. Tena sana.
Likuku sawa, unampenda na unamheshimu na msamini sawa, lakini kwa hatua hii oa, ukizidi kumlealea huyu mwisho wa siku atakuletea maradhi ambayo sio kuwepo. Wewe usiwaze, wewe tia talaka aondoke, sivyo madhara atakao kuja hapa mwisho wa siku hadi ukimwi utaupata, ambao ulikuwa kitu ukitarajia. Sijui na bwana Likuku.
Kama umeongea tu kuhusu maradhi uliyozungumzia hapo, kwa sababu watu tofauti tofauti wanakutana nao na kila mtu ana maradhi yake na magonjwa yake. Kuna magonjwa ya kulisi, magonjwa ya kuambukizana.
Yaani ndugu yangu, waza ufanyeje, yani yote sawa, lakini tambua kwamba nataka uachane naye. Mimi naondoka hivi. Oh, ukizidi kulealea sitaki, oh bwana Madalanzi hivi na hivi, hapana. Mimi hilo jambo silitaki tena. Ushauri wangu ndio huo kwamba talaka, hamna kingine.
Mimi ninachokiona, ngoja tu nikae chini niwaze, alafu nione nafanyaje.
Wewe hamna shida. Ukiona kwamba yani wewe mpe talaka, lakini usipompa ukazidi kuishi naye, mimi usinihusishe. Sawa? Nikwambie kitu kimoja. Nimetoka kwa yule jamaa. Nimetoka kule kanianza kuniambia mara oh, mara alikuwa anahitaji ushauri kutoka kwangu. Mara kunipigia pigia kote simu sijui nini njoo njoo. Nimeenda bwana, si unajua kama mimi mshauri wake. Alikuwa anahitaji ushauri kutoka kwangu. Akaanza oh, bwana Madalanzi, mimi kiukweli mke wangu nimemchoka, nimemchoka. Kaza maneno yake yani. Nimemchoka, nimemchoka yani. Yaani ambao mke wake ni wewe. Mimi kinachofanyika hapa, mimi nataka kumpa talaka. Yaani nimefikia kabisa hilo mimi nimpe talaka yani. Unanishaurije bwana Madalanzi? Nikaumiza akili. Nikasema hapa nikiumiza akili sana, hebu nitafeli. Acha nikaanza kukumbuka mimi na bro anaitwa B12, akili nyingi. Kwa nikalisi nikasema hapo acha niongee. Nikamwambia aje sikia. Mimi nikwambia kitu kimoja, wanawake sasa hivi wasikuumize kichwa. Wewe mpe talaka. Mpe talaka akatulie nyumbani. Umeona? Kwa sasa wewe unavyoenda huko, jitahidi. Sawa? Jitahidi yani mambo ya talaka ukubali. Urudi wapi wote. Unaona mjengo peke yangu
Sawa, wala usijali kuhusu hilo. Wala sitokuangusha kabisa yani.
fanya hivyo maana mimi nakupenda kweli.
Wala usijali, yani hapo nitamaliza chap, mchezo utaisha.
Wewe fanya hivyo.
Usijali.
Ah?
Haya, bye.
Ah. Ah.
Mimi ndo Madaanzi B13, mdogo wake B12, akili nyingi. Mimi nalisi, yaani nikilisi na kukamata.
Bana. Okay, fani mwanangu anachekesha kinoma ni mtandaoni. Eh bwana, sasa kama ya mwana. Mwanamke, jana usiku umelala wapi?
Ndo salamu hiyo?
Ni salamu hiyo. Kama unataka salamu, ungelala ndani.
Hakikunileta hiko. Kilichonileta hapa ni taraka.
Kama mimi ningekuja kwenu nikakutolea mahari nikakuoa, sitoi talaka.
Taraka yangu utatoa.
Talaka yangu nitatoa. Sasa nishakwambia sitoi talaka.
Talaka yangu baba utaitoa. Talaka yangu utatoa. Naomba talaka yangu. Likuku, nataka talaka yangu.